Habari gani mwanafamilia wa Tugeza Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana kwa taarifa zote ambazo zinatrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Lukamba, Diamond Platnumz pamoja na ROMYJONS. Hivi karibuni bana Lukamba aliweza kuwashtua watu na watu wengi wakaamini kwamba Lukamba huenda rasmi atakuwa amejitoa Wasafi kwa sababu aliweza kuonekana amefuta ile biography yake iliyokuwa ikielezea yeye ni videographer wa Diamond Platnumz, photographer wa Diamond Platnumz, vitu kama vile. Sasa baadaye akamefuta akaandika mind your business. Akafuta kila kitu akaandika mind your business. Kwa watu wakasema kwamba huyu mwamba atakuwa amejitoa Wasafi, atakuwa amefukuzwa kazi, kwa sababu hata kipindi cha nyuma kabla Diamond hajaenda kwenye tour yake USA aliweza kuonekana pia yuko mbali na Diamond. Watu wakasema kwamba amefukuzwa kazi, hayupo Wasafi, hayupo hivyo. Lakini baadaye tulipomuona Diamond alipoenda kwenye tour yake tukamwona pia naye ni miongoni mwa watu ambao kwenye msafara. Kwa hiyo wakasema kwamba yeye inaonekana watu waga watuzingua sana. This time tena kafanya kile the same thing, watu wakaamini kwamba huenda kule Marekani alichukuliwa Lukamba aende kwa sababu labda angeenda na videographer mpya angekuwa na uzoefu. Kwa hiyo ndio maana akaamua kumchukua. Kwa hiyo this time wamerudi, mkataba umeisha, lakini sio mbaya. Kuna mkataba kuisha, akaenda akasema mimi siongezi mkataba tena, au kuna yeye mwenyewe kuamua kusema kwamba mimi kazi imenichosha, nataka niache, au kufukuzwa tu kazi. Yote inawezekana kwa sababu huwezi kung'ang'aniwa hata kama wewe ni unafanya vizuri gani. Kuna watu wana staff kazi, bado jamii inamhitaji. Kuna mwalimu anaacha kazi, unakuta labda alikuwa ni mtaalamu wa vitu fulani, labda mtaalamu wa physics, mtaalamu wa mathematics, yani bado tunamhitaji, lakini ana staff, ana madini. Kwa hiyo hiyo inatokeaga tu. Kwa huenda Lukamba pia amefikia point ya kustaafu, ya kuacha kazi, maana yake aanze shughuli zingine na kufanya kazi na Diamond aache hivyo, lakini watu wanahisi labda amefukuzwa kazi. Sasa wamekuja leo kidogo watu wakashtuka baada ya Lukamba kwa ameposti pia picha ya Diamond Platnumz ambao leo tarehe 10 kutakuwa na event Mlimani City. Ameposti hiyo picha na comment za watu zimekuwa ni nyingi sana wakisema kwamba wewe ulifukuzwa. Miongoni mwa watu ambao wameshtuka ni ROMYJONS. ROMYJONS pia amekuja akashangaa sema, "Hey, wewe si umeshafukuzwa kazi? Umerudi rudije tena hapa? Umerudi rudije tena hapa?" Wazee, Kiswahili ni moto. Umerudi rudije tena hapa? Sasa kaposti hiyo picha kusema kwamba Mlimani City tukutane tarehe 10 Disemba. Huyo ni Lukamba. Baada ya kusema hivyo, ROMYJONS akaja akasema kwamba he, na wewe tena upo? Na wewe tena umerudi tena. Wewe si ulikuwa umefukuzwa kabisa au kimekuwaje tena? Kimekuwaje mpaka ukarudi tena hapa kwa mdogo wangu? Umekuwaje tena umerudi hadi ukarudi tena kwa mdogo wangu? Wewe aje akasema kwamba Lukamba akasema kwamba kwa ulikuwa unataka tushindane? Lukamba anamwambia ROMYJONS, ulitaka tushindane? Unataka unipe mkono tushindane? Wakasema kwamba anajipendekeza maskini wa Mungu ili bosi wake asimfukuze. Wanasema Lukamba mpe mkono aone, ajue kama wewe ni kupe ulotumwa na kijiji. Wanasema kwamba kuna nini tena jamani, tujuzane basi Simba mzee. Wanasema kwamba Lukamba karudi tena Wasafi jamani. Hawa watu wana kiki sana. Yaani wametengeneza kiki ili tuamini kafukuzwa kazi, kumbe hakuna. Lakini inaweza kawa kama nilivyosema kwamba inaweza kawa labda kaamua kuacha kazi, lakini bado ni mwanafamilia. Yaani unaamua kuacha kazi kwenye ile kampuni uko unafanya nao kazi, kilo safi, labda mkataba umeisha, lakini endelea kuwa kama vile familia, kuna vitu ambavyo vimetokea, unaomba basi njoo tusaidie, vitu kama vile, kuna unalipwa part time, unapewa pesa yako, vitu kama hivyo vinaendelea. Wasema kwamba huyu akaja sema kwamba wewe umefukuzwa kazi jamani, au imekuwaje tena? Mbona tena unaonekana unaanza kupost taarifa za Mondi? Huyu akasema kwamba karudishwa. Wanasema kwamba ukiulizwa kwa tatizo lipi hauna jibu. Wanasema kwamba du, kwani Uswahili aisee, du kwa Uswahili aisee huna mfano kwa yeyote, usijaribu. Wanasema kwamba jamani, kujikomba komba kote ili arudishwe kazi maskini. Yaani maisha ni magumu sana kwa kweli. Anaamua kumposti ili arudishwe kazini. Mwingine anasema kwamba I say tushaamini kabisa umefukuzwa, kumbe bado upo. Wanasema wewe ulifukuzwa kazi kabisa Usafini, tena bado unajirudisha rudisha tena. Sasa wapi ulisikia amefukuzwa? Unajua ukiulizwa wapi uliona kafukuzwa? Diamond alitangaza amefukuza kazi? Hapana. Lukamba alitangaza amefukuzwa kazi? Hapana. Ila tu mliona kafuta biography yake ile bio na baadhi ya details kwamba sio videographer wa Wasafi, sio photographer Diamond, vitu kama vile. Kwa watu wakaamini kabisa kubadilisha tu kwa biography yake maana yake inaonyesha kabisa huyu mtu kafukuzwa kazi. Kuna kuacha, kuna mkataba kuisha jamani, sio kufukuzwa kazi. Unakuta unajua mara nyingi wanakuwa na signing, sio kama unaenda kufanya kazi milele, unafanya kazi kwa mkataba kwamba tunasaini mkataba miaka 3, miaka 4, miaka 5 zikisha fresh, kama tutataka kuongeza taongeza, kama sitaka kuongeza fresh hivyo yani, lakini sio kama alikuwa amefukuzwa kazi. Lini? Nani alitangaza? Wanasema kwamba chawi la memes limetua Bongo. Wanasema kwamba kama unaamini huu ni unafiki, hebu like hapa twende pamoja. Wanasema kwamba tajiri kijana huyo umetisha sana, hongera. Wanasema kwa nini uposti na wewe? Wanasema kwamba sema Lukamba muda mwingine anatuyumbisha sana ise. Unatuyumbisha sana alafu mimi sipendi wewe utoke Wasafi. Napenda sana yani muda wote niwaone mkiwa wote watu wa Wasafi mkiwa mna enjoy. Wanasema Wasafi Lukamba usije ukatusaliti sisi Wasafi. Wanasema kwamba where can I buy the ticket please? Wanasema kwamba tulijua umefukuzwa kazi kumbe bado upo. Wanasema safi sana kaka ise, nimeipenda hii. Kitaumana kitu ise, kitaumana kitu, linakuja jambo zito sana. Sisi yetu macho tunalisubiri hilo jambo zito. Wanasema kwamba yamekuwa hayo. Wanasema kwamba Lukawize mtafuta kiki kwa nguvu, hamna jipya, tushawazoea. Sasa hivi ni wa kawaida sana nyie kenge. Zamani ndio kama tushtua, lakini sasa hivi hatushtuki kwa lolote kabisa. Wanasema kwamba kwani kuna nini jamani, mbona moyo unadunda au albamu inatoka nini? Wanasema anajikomba sana ise. Wanasema kwamba alafu nawe Lukamba unatuchanganya au nabii kutoka WCB tutakufukuza kazi uende Konde Gang ukapambane na Jomba Nchumali. Usitubip sisi. Mtu akitubip tunampigia pop. Wanasema safi sana kabisa. Umewakomesha Mbeya. Waliamini umeshatoka kazini, umefukuzwa kazi, kumbe hawajui kinachoendelea. Msio mnaingilia maisha ya watu. Msubiri kwanza kitu kitangazwe ndio mwanze kuongea. Unasema kwamba usikubali kushindana mwanangu, I love it. Unasema kwamba ila unajua kukomesha sana isi Lukawize. Unasema kwamba umelock, unasema umelock upande wa comment. Mbona tukiandika kichambo hakiji? Unasema ukizingua betting tu, kuzindua betting tu kelele nyingi. Unasema kwamba umefukuzwa kazi sio? Pole sana ise. Umeamua kujipendekeza leo, unamposti bosi wako akuhurumie. Unasema kwani wewe Lukamba si ulifukuzwa kazi au ilikuwaje? Unasema kwamba Lukamba wanatuchanganya, upo Kilandagi au upo Safini? Karibu sana kaka. Unasema kwamba bro nakubali sana, unapambana ili uweze kufikia malengo yako. Hongera sana. Hizo ni baadhi ya comment za watu. Sijui una maoni gani? Wewe comment yako sio, lakini kama ndo mara ya kwanza umeacha channel hii ya Together Online, usisahau kusubscribe kuhakikisha unapata taarifa zote ambazo tunapita nazo kila wakati. Unagusa na maandishi yaliyoandikwa subscribe, baadaye itatokea alama ya kengele, guse mara moja kuhakikisha umetani on notification. Sina popote na kuwa mtu wa kwanza kuipata.